Hasa issue inakuja kubumburuka kwamba wale ni yani nakuja kuhakikisha kwamba wale wana mahusiano ni baada ya babake boyfriend wangu kuugua. Alivyougua, kwa sababu alianza kuvimba, alivimba miguu. Siku hiyo nikapigiwa simu mimi, nikaambiwa baba mkwe wako anaumwa. Nikaa nimetoka, nikaenda kumuona. Nilivyomuona kama amevimba miguu. Nikampigia huyo boyfriend wangu simu, nikamwambia mbona baba anaumwa, una taarifa? Akanambia hapana. Nikamwambia lakini itakuwa umetafutwa wewe. Baba anaumwa, njoo umuone tumpeleke hospitali. Akaja. Kumbuka hapo bado naendelea kushona pale kwa yule mkongo. Kwa hiyo nilikuwa naweza kufanya repair. Saa nyingine yule mkongo ananikatia nguo nikishona ananilipa. Kwa hiyo nikaa napata mahitaji yangu kiivo. Siku hiyo tukampeleka yule mzee hospitali. Tumempeleka hospitali akafanyiwa vipimo, akaonekana kwamba maini yamesinyaa kwa sababu alikuwa ni mnywaji wa pombe sana. Basi sasa yule baba akiwa amelazwa hospitali, siku hiyo nimeenda hospitali asubuhi. Kesho yake, mfano leo ndo nimeenda hospitali, kesho yake nikarudi nikaingia kwa mkongo kama kawaida kuendelea na shughuli zangu. Watu wakaja wakaniambia, mke mwenzako nakwambia anapiga kampeni, anaomba msaada kwa ajili ya matibabu ya baba mkwe wako. Nikamwambia mke mwenzangu yupi? Wakaniambia si fulani. Nikamwambia mbona yule sio mke mwenzangu bana, mnamchukulia sivyo, yule ni rafiki yangu, anamsaidia mwenzie tu. Wakaniambia wewe zinduka huko uliko lala. Nikamwambia hamna kitu kama hicho. Basi bahati mbaya sana yule baba akaja kufariki. Sasa alivyofariki nikawa nimeomba ruhusa kwetu niende msibani. Mamangu akawa ameniruhusu, lakini shemeji yangu alikuwa amekataa, yule ambaye nilikuwa nakaa kwake akakataa, akaniambia ukienda usirudi kwangu. Lakini mamangu ameniambia kwamba usipoenda unajitengenezea sifa mbaya kwa sababu tayari walishakuona hospitali. Basi nikaona bora nichukue wazo la mama zaidi, kwa sababu hata yani sijui hata ni kitu gani kilikuwa kwenye akili yangu. Kiukweli nilikuwa sijui hata ni nini nilikuwa nawaza. Yani nilikuwa najifikiria kwamba yule mwanaume bado ananipenda sijui. Maana nikikaga chini nikitafakari hata sipati jibu kiukweli. Basi nikaenda msibani. Sasa siku tumemaliza yani tumeshamaliza kuzika, sasa tukawa tumekaa wale marafiki ambao tulikuwa tumetoka Dar es Salaam, ndo nikaanza kupewa ubuyu wote kwamba wewe hivi wewe unaamini kwamba fulani anakupenda sana?